Kwa hiyo kulikuwa kuna fikra za Yesu na kulikuwa kuna fikra za kwao. Lakini maandiko yananiambia mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo tunapata kwamba kuna njia za Mungu na mawazo ya Mungu, alafu kuna njia zetu na mawazo yetu. Si ndio jamani? Tuko pamoja. Sasa sisi kama waliookoka ambao Mungu anaishi ndani, tunawezaje kuhakikisha fikra zetu zinabadilika ziwe hizo sasa Mungu anazozitaka? Kwa sababu mawazo yake sio ya kwetu, njia zake sio zetu. Sasa tunakutana wapi sisi na yeye? Hicho ndio kitu nataka kufundisha. Jambo la kwanza nilisema ili fikra zibadilike tufanye nini? Tufanye nini? Tutoke kwenye tabia ya asili. Tunatakiwa kukaa kiyesu Yesu. Jamani, kuwa mzalendo na kuwa Mtanzania halisi sio tatizo, msinikoti vibaya. Ila kama ule Utanzania kuna mahali utakinzana na Bwana Yesu, inabidi ushike la Yesu uache Utanzania. Kwa mfano, tungekuwa sisi ni Wamarekani, Wamarekani wanakubaliana na vitendo vya ushoga, sio? Lakini sisi tungekuwa ni Wamarekani tungekubali. Kuna mahala tungehitilafiana, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu waliohamishwa, waliobadilishwa. Haleluya. Kolosai sura ile ya kwanza na mstari wa 13, aliyefika naomba nisomee. Kolosai 1:13 inasemaje? Kabla sijaenda jambo la pili. Jambo la kwanza nilizungumza sana juu ya tabia ya asili. Nikasema ni vizuri ukaachana na tabia ya asili, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni wala hawezi kuyafahamu, kwa sababu kwake ni nini? Upuzi. Na ni upuzi kweli. Unakuja na ukoma, mtumishi wa Mungu anakuambia kaoge mara 7 mtoni. Si ni upuzi? Inaingia akilini. Mtu anakuja kipofu haoni, Yesu anatema mate. Kwanza mate ya mtu kwanza yakakorogwe tope, alafu upakwe. Ni upuzi. Kutokumpa Mungu mipaka, tayari unakwama, kwa sababu kuna eneo ya rohoni litaonekana upuzi, lakini ndilo la maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata hivyo aliingia akilini kuniambia kwamba wakutanikapo wawili au watatu kwa ajili ya jina lake, yeye yupo papo hapo katikati yao. Unajua ni upuzi. Tuichambue kisomi. Yaani nyinyi mnakutana watu wawili watatu, njoo hayupo. Kama mtu ananiandalia ile Kolosai 1:13 Kama tumekutana kupiga story hayupo. Tunajua Mungu yuko kila mahala. Ila ili adhihirike lazima wakutanikapo wawili au watatu, kuna nyongeza pale, kwa ajili ya jina langu. Sawa eh? Na mimi niko wapi? Papo hapo. Kwa hiyo sisi tukikutana kwamba tumekubaliana tuombe, tumuombee Yohana kwa kweli. Sisi tumekutana tuombe au tutiane moyo kwa habari ya huduma, kwa habari ya maisha. Kwa tu, kile kitendo au tutafakari neno la Bwana. Kile kitendo cha kukutana kama tulivyokutana leo hapa watu sijui 100 na ngapi. Sisi tuliokutana hapa kwa sababu tu tumekutana kwa ajili ya Bwana, yupo. Lakini hebu tuichambue hii. Huyu bwana akatoka kwake wapi? Tegetae, Mtongani, Mbezi. Tumekutana hapa. Alafu huyo bwana anatokea wapi? Unajua ni upuzi eh? Hivi tu tumekutana eti kwa ajili ya eti bwana naye yupo. Unajua ingia akilini eh? Ndio maana Biblia ikasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Na ni upuzi kweli kwa wanaopotea, lakini poa kwenye ile bahari. Alafu akafanya nini?
Akatuhamisha.
Akatuhamisha. Kwa sababu sisi fahamu zetu zilihamishwa. Ndio maana tukikutana tunaweza ule uwepo wa Mungu ukadhihirika, kwa sababu ni watu waliohamishwa. Wale ambao hawajahamishwa wakikutana hakuna uwepo wa Mungu unaodhihirika. Unatoka wapi sasa? Kwa sababu kwanza hatuamini, hatujui kama unaweza huo uwepo ukadhihirika, hatujui kama Bwana anaweza akasema na mmoja wetu kwa habari yetu, wala hatujui kama huyo Bwana yuko na wala hatuko tayari kumtafuta. Ngoja nikuulize, kuna mabaa mangapi? Mengi. Wanakutana watu wangapi? Pale wanapokuwepo kuna uwepo wa Mungu, yani ishara na ajabu na nguvu na neno la maarifa na unabii unatembea. Tofauti ni nini? Hawajahamishwa.
Thank you, wewe unanielewa. Wale hawajahamishwa. Sisi alipotuokoa akatuhamisha, alitutoa kwenye nini akatuweka kwenye nini? Twende.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Kuna ufalme unaitwa ufalme wa mwana wa pendo lake, na kuna ufalme wa giza. Huko ndio tulikokuwa. Huko ndio ambako ukimwambia mtu nenda kaoge mara 7 anakutukana matusi yote. Wewe ndio mtumishi, wewe ndio umepata ufunuo, lakini ukimpa atakutukana matusi yote. Na kama mnavyotutukana leo hivi, yule mchungaji pale hivi anadhani kabisa kwamba kabisa mimi shida yangu itaisha hivi anavyoona kabisa, afa anairahisisha, anaona kirahisi. Na mimi siwezi kuifanya tatizo lako ni kubwa, kwa sababu Mungu mwenyewe kalirahisisha. Uongo kweli? Fikra zangu zimebadilishwa, sioni ukubwa wa tatizo lako, naona ukubwa wa Mungu anayeweza kutoa tatizo lako. Kwa hiyo tukikutana wanne ambao tumehamishwa, kuna kanuni tunazo za waliohamishwa, kuna lugha tunayo ya waliohamishwa, kuna mawazo tunayo ya waliohamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mmoja wetu atakuwa amekata tamaa, tutamtia moyo kwamba ndugu, usikate tamaa, kwa sababu sisi tunachoamini ni hivi. Leo bahati mbaya mkikutana wawili watatu, baada ya kutiana moyo namna hii, ile kwa ajili ya jina la Bwana, mnakutana mnaanza kusengenya. Na wahurumia kweli kweli. Au mnaanza kujadili, hivi mchungaji ulimuona hivi, wewe mchungaji gani yule unamuelewa? Mchungaji gani anaruka ruka namna hiyo? Mchungaji anaimba mwanzo mimi simuelewi yani. Hivi jamani, mchungaji wengine yule bado hajajielewa, anakuwa bado hajajitafuta akajipata, bado akikuwa ataacha. Siachi nakwambia. Wakikutana watatu ama wanne, nasema hivi, wewe unamuelewa Mfinanga na mkewe kweli wewe? Mimi mwenyewe kama siwaelewi, wewe ulitaka uelewe wa nini? Wewe kwenye ufupi wa mke wangu umefikaje? Umeacha injili nayo kuhubiria lisali zima hapa, ukafika kwenye ufupi wa mke wangu. Tukikutana wanne watano hapa tuanze kujadili hayo mambo, hawezi kuonekana. Na ndio maana nyinyi ni wakavu mno kwenye ibada. Hata leo nikawaambia hapa, mimi naona watu wanatakiwa kutoka kwenye magereza yao. Mimi naona watu wanatakiwa Yesu atulize dhoruba kwao. Hawa wanaotakiwa kutuliziwa dhoruba, nawaambia basi mimi naona huo uwepo wa Bwana. Jimimine basi kwa Bwana. Pie, amalizake kuabudu. Una akianza kuabudu hata akatishe. Jamani akatishe tusikilize neno. Wewe una ratiba, ratiba na Roho Mtakatifu. Sema. Na ule upare wake anakuja nao nyumbani mwa Bwana, anabaki mpare kila siku mpare, kwa sababu ni mpare. Awenzi atagomesha watu kwa sababu ni nani? Ni mpare. Haleluya. Kwa sababu ni mjita, ni mkali. Kwa hiyo hasikilizi hata viongozi wake. Yeye ni mkali tu. Hawezi kwa sababu ule ujita wake hajahamishwa. Kaokoka na ujita wake anaupenda na hajataka yale mambo ya kijita yanayopishana na Roho Mtakatifu hayabadilishe. Kwa hiyo tukikutana huyu mjita atakuwa kwazo, kwa sababu hatasikiliza viongozi, amezoea kuwa taona kama yatakuwa. Huyo ni Mnyantuzu ambaye hajahamishwa, hajaachana na tabia ya asili. Haleluya. Twende hatua ya pili. Ni kubali kutakaswa nia. Kubali kutakaswa nia. Nini maana ya utakaso? 12 Warumi mstari wa kwanza na wa pili. Nasema
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu nawasihi.
ndugu zangu nawasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Pastor Dani ni yule Pastor Dani. Sasa hujani describe. Nini maana ya kutoa? Kupeleka, Lingine kupunguza kitu kwenye milki yako kukipeleka kwenye milki nyingine. Unakipunguza, unakiondoa. Mwingine amesema kupeleka, Unakiondoa alafu unakipeleka kikae kwenye milki nyingine. Kwenye kutoa. Ngoja niseme kutakaswa alafu hii kutoa ndio mtaielewa. Kutakaswa maana yake ni kutengwa kwa ajili ya matumizi maalum, ndio kutakaswa, si ndio? Sasa Biblia inaposema itoeni miili yenu, maana yake kama kutakaswa ni kutengwa, maana yake huu mwili wako, mwili pamoja na mawazo yake na kila kitu na hisia zake, unautoa, unauchukua, Unautoa, unauondoa kwenye milki yako, unauacha kwenye milki ya Mungu. Hapo akasema ndio ibada yenu yenye maana. Kutoa maana yake Mungu atawale. Mimi nimesema kubali kutakaswa nia. Yaani ujitoe wewe, ujiondoe kujitawala mwenyewe. Yes. Sasa napata maana nzuri zaidi. Usijitawale mwenyewe tena. Ujikabidhi kwa Bwana kutawale yeye. Nilitoa mfano, nikasema wengi wanasema hivi, ningekuwa sijaokoka ningekuonyesha. Au natamani ungenikuta zile enzi zangu hapa, ningekupigia show moja matata. Hiyo inamaanisha nini? Kuna sehemu haijatolewa bado unayo. Ndio maana natamani zile enzi zangu. Kwa nini unazitamani? Kwa nini usitamani hizi za sasa? Unajua kwa nini kanisani kuna vurugu? Na makanisa hayaharibiwagi na vitu vikubwa, maneno tu. Unajua kwa nini yako mengi? Kwa sababu kuna sehemu ya mwili haijatoka. Na dawa yake sio kukuombea, dawa yake ni kukusaidia utoke, fikra zibadilike, utoe, ujitenge kwamba mimi ni kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Christina Shusho akasema mimi ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana, si ndio? Yaani akafika mahali akagundua yeye ni mali ya Bwana na kila alichonacho. Tukigundua sisi ni mali ya Bwana, tutakumbushwa kuja ibadani, kwa sababu ibadani tunakuja kwa ajili ya Bwana na sisi ni mali yake. Sasa tunamnyimaje Bwana mali yake? Na nielewa maana ya kutakaswa, eh? Ujitoe, utenge. Yaani kuna saa ambayo ingefaa upigane. Njoo Wycliffe, leo nahubiri na wewe. Yaani kuna saa huko moyoni kuna kereketa, unatamani umkunje huyu Bwana. Yaani ukimkunja ndio haki. Usijali, utanyoosha nyumbani tena. Ukimkunja huyu Bwana ukamfanya hivi ukamla kichwa, ndio haki yake. Pole, sasa ndio unahubiri na mhubiri, nifanyeje sasa? Kwa hiyo lakini kuna saa kwa sababu umeokoka, mwili wako ulishautoa, wala ile hamu ya kumkunja usikii. Hata kama inakuja hivi unasema Dani, tulia, we ni mwana wa Mungu, huwezi kukunja mtu. Najua hapa mnitikie haraka kwa sababu bado kuna saa unatibuliwa, unasikia katusi kanatoka huko chini kanapanda, unatamani ukafyatue nya. Nafundisha fikra za muamini, ili fikra zibadilike lazima ukubali kutakaswa nia. Yanayowahusu Bwana hawezi kushangilia, atamani angalie chini, hawezi afanyeje? Ndio ushasimama hapo namhubiria. Kuna saa dada anakutega, unatamani umtongoze hivi ummalizie tu. Kuna ile shauku inakuja. Leo tumekutana kanisani hapa, nyinyi ni watakatifu sana, lakini kuna maisha nje na hapa, ndio haya. Na wokovu ni hayo maisha. Wokovu sio haya masaa mawili matatu tunayokaa hapa. Wokovu ni hayo maisha. Haleluya. Hapo unasahau kama umeoa. Baadaye tukikutana kwenye counseling, unajua pastor, shetani alinipitia, hata alikupitia akakupeleka wapi? Na wewe ulihamishwa. Huyo alikuja akakupitia akakutoa wapi? Biblia inasema sisi ni mboni ya jicho la Bwana. Akutoa kwenye mboni ya jicho la Bwana, kwenye jicho la Bwana. Wewe uko ni mboni. Tumeandikwa kwenye vitanga vya mikono yake. Alikuja shetani akakufuta pale kwenye kitanga cha mikono yake. Alafu akaenda akakutumia kwa matumizi yake, alafu akakurudisha. Inawezekana?
Haiwezekani.
Ndio maana nikaweka utangulizi, jamani, tulihamishwa. Mwambie jirani tulihamishwa.
Tulihamishwa.
Unajua kanisa haliwezi kuongezeka kwa shida.
Ila sisi ndio tunaweza fanya kanisa lisiongezeke kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu kama tuna tabia za watu ambao hawajahamishwa, kanisa haliwezi kuongezeka. Mtu aje kwa tofauti gani? Una tofauti na wao, unatukana kama wao, una boyfriend wengi kama wao, ni wahovyo kama wao, maneno yako mabaya kama wao, mgomvi kama wao, mtukanaji kama wao, mpiga dili kama wao. Waje kwa Yesu kutafuta tofauti gani? Kubali kutakaswa nia. Nini?
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Sema nia. Nia. Yale makusudio yale. Biblia inasema tugeuzwe kwa kufanywa upya nia. Nia zikifanywa mpya, nia iko kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndio tunakonuia, tunakofanyia maamuzi yako ya rohoni, yako ya mwilini. Hapo tunapoamua ndio nia ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio fikra ziliko. Biblia inasema hapo kwenye nia tufanywe upya. Tunafanywaje upya? Tukubali kutakaswa, tukubali kujitenga, kubali utofauti wako na dunia. Mwambie jirani yako, kubali kuwa wewe ni watofauti na dunia.
Kubali kuwa wewe ni tofauti na dunia.
Unajua kwa nini dunia imeingia sana kanisani leo hii? Tena sisi makanisa ya Kipentekoste, Mungu atusaidie kweli kweli. Hii soko huria hii, dunia imeingia kweli kanisani. Sasa tunachukua tena staili ya kuimba, tunachukua duniani tulete kanisani. Kwani Yesu hana za kwake? Mafunuo yameisha, tukakopi duniani. Staili ya kuvaa tunachukua ya duniani tunaleta. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu ndio fashion. Kwani kila fashion inatufaa? Kubali kwamba wewe ni wa tofauti. Tolea mfano, nimekwambia kuna saa unasikia katusi kanakuja hivi, kanapanda hivi, kakifika hapa kwenye chujio la nafsi unasema siwezi kutukana, mimi ni mwana wa Mungu. Kale katusi kanarudi nyuma. Unafikia tuyajui matusi? Unafikia tuyajui? Tunayajua. Kwa nini hatutukani? Thank you. Tumehamishwa. Yaani wewe utakuwa mtu wa bahati mbaya. Mimi sijui, nilijikuta tu nimeshaanguka. Unajikutaje? Utajikuta tu kwa sababu nia haikugeuka. Kwa hiyo ulipokuwa ukifanya ulikuwa unaona ni sawa. Ngoja nikwambie, mtu aanguki siku moja. Mtu anaangukia moyoni ndio anaenda kufanya kitendo cha kinachomwangusha.
Amen.
Tuko pamoja? Tunaangukiaga wapi? Unamuona mke wa mtu, unamvua nguo moyoni, unalala naye moyoni, unamaliza kila kitu moyoni. Alafu ndio unaenda kutekeleza. Haiwezekani mimi nikutane na mke wa mtu na sijui huyu ni mke wa mtu. How comes? Nia yangu imegeuzwa. Inamuwaza Kristo. Iko kwa ajili ya Kristo. Najua mipaka yangu iko wapi. Sasa najikutaje na mke wa mtu? Unajua pastor, nilipitiwa, hukupitiwa. Ndio maana nakuhubiria leo ili nia igeuzwe kwa jina la Yesu. Madini ninayokupa ya thamani ni haya. Kubali kutakaswa nia. Nia yako igeuzwe. Biblia inasema utayajua na mapenzi ya Mungu. Kuna watu hamjajui hata na mapenzi ya Mungu. Ngoja niwaulize. Juzi nilikuwa natafakari. Nikawa nasema hivi. Hivi nikawa nawaza watu wangu wa Shekina, nasema hivi jamani, watu wanawaza wakizeeka watakuwaje? Nilikuwa tu natafakari. Hivi umejiuliza kwamba uzee wako unamalizaje? Kwa hii michezo unayocheza cheza na Yesu hii, sio moto, sio baridi, ueleweki. Muda unazidi kwenda. Unazunguka kilima hiki. Ile yatosha hujaifikia bado. Wewe uko kwenye kuzunguka kamlima tu. Bado hujafika kwenye yatosha. Kwa sababu alisema mmezunguka mlima huu vya kutosha. Wewe kwenye yatosha bado uko. Bado unazunguka. Hii michezo unayoendelea nayo na wokovu hii. Umewahi kujiuliza ukizeeka inakuwaje? Wewe mnavyoendelea kupishana na Mungu saa hizi. Umewahi kujiuliza, unajua kule mwishoni kuna watu mtatia huruma kama msipogeuka sasa hivi. I'm serious. Huwezi kuwa cha wote na utegemee mume kutoka kwa Bwana. Na wewe ni cha wote. Utapata mume ambaye naye ni cha wote.
Amen.
Yes. Cha wote anapata cha wote. Uzee wako utatia huruma. Apandacho mtu ndicho atakacho.
Baba, niombee, mimi nina mkwamo, sielewi mambo yanaendaje, kwa kweli nimekata tamaa. Kabla hujakata tamaa, kabla hujaanza kusema sielewi, Biblia inasema ukigeuzwa nia utayajua mapenzi ya Mungu. We are balance, naeka balance. Balance unaitoa wapi? Balance ni neno la Mungu. Mimi na balance. Who are you to balance? Are you balancing Jesus? Yesu unaweza kumbalance wewe? Unaweza kumtia kwenye mzani wewe? Yesu na wewe nani wa kubalance mwenzake? Unajua mimi niko katikati, usijitie mlokole sana, utatua na pua. Usijitie. Wewe una hiyo balance unaitoa wapi? Unajua usijitie mlokole sana, watu watakushangaa. Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia. Kubali kwamba wewe ni wa tofauti. Sema mimi ni wa tofauti bwana. Mimi ni wa tofauti. Unajua wewe ni wa tofauti kabisa. Alphonse, unajua ni wa tofauti. Are you sure kwamba you're different? Kiukweli tukitoka hapa tukaenda pale unapokaa tuwaulize, sio, alafu niangalie impression ya yule jirani, atasema amina au atasema Mwili wako umeokoka. Miili huwa haiokoki, miili huwa tunaitiisha. Tunaitiisha kwa kusema we mwili hutaingiza dada humu ndani mpaka siku nikioa. Najua hapo amina zinachelewa kwa sababu wanaingia wadada kwenye vyumba vyenu. Mi aje anipikie, aje anifulie. Siku zote ulikuwa unafuaje kabla ya huyu? Kwamba akikufulia wewe umekaa pale ndani umeokoka sana unapiga mluzi mte. Yule dada anapita tu anaenda, anarudi. Anaenda eti anakushughulikia wewe umeokoka unapiga mluzi pale. Wala huwezi kuwaza uzinzi kwa sababu umeokoka sana. Uliona wapi? Sema watu wenye wachumba wanakuja wanawafulia, wanawapigia deki. Wewe unamwalika aje akupigie deki, ulikuwa una mawazo mengine hivi? Eti sehemu za kuongelea wachumba ziko nyingi. Wachumba ambao mko kwenye uchumba, Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, Bwana asifiwe. Sehemu za kuongelea ziko nyingi, uongo kweli? Ziko nyingi tu ambazo mnaweza kukutana kuongea. Lakini wewe unachagua njoo tuongelee nyumbani kwangu. Hiyo nyumba yako yenyewe una chumba hiki? Kitanda ndio kochi, ndio kitanda hicho hicho. Kwa hiyo akija mnakaa wapi? Kwamba mtaweka mto pale katikati. Nia ikigeuka utachagua mahala pa wazi. Mimi nilikuwa tunakutana na mke wangu Tarakea Restaurant, Mwenge, wazi. Natoka kazini Pugu, natoka kazini Kinondoni, tunakaa wazi kwenye restaurant. Tunaongea pale, anapanda basi anaenda kwao na mimi naenda kwetu. Wazi. We kwa nini unapenda vichochoro? Unajua kichochoroni panashawishi. Kama huyu ni mdada, jamani huyu ni sio mdada. Ila sina uhuru wa kutolea mfano mdada kwa sababu leo mke wangu haipo. Huyu ni mbaba. Unajua kichochoroni panashawishi. Siku ya kwanza unamwambia bye. Mnaagana hagi ya mbalimbali, si ndio? Hivi ukimshika hivi unasikia kajoto kidogo eti. Kuna kitu huwa kina kliki huku ndani. Nia ikigeuka haya yote yanaisha. Nazungumzia nia ambayo haijageuka. Siku ya pili busu, utabusu wapi? Sio shida bwana. Siku ya tatu linahama kutoka shavuni na kwenda wapi? Sasa likishafika hapo sijui kinachoendelea. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze wa kufanywa upya nia. Hakuna dhambi za bahati mbaya. Bahati mbaya wapi? Sikiliza nikwambie, unachaguaga kabisa blezia ya kuvaa. Unajua leo naenda kuonana na huyo mshikaji. Unachagua blezia, unachagua mwanandani, unachagua kila kitu. Tight unachagua ile ambayo haijachanika. Zilizochanika unaacha ndani. Umeshajipanga, unachagua za nini? Kama tu mnaenda kuonana restaurant unarudi. Kwa nini unachagua zile nzuri?
Kwambie watu ambao wangekuwa watu wa maana dunia hii, watu ambao wana accelerate mambo yao yanaenda tu, watu ambao mambo yao hayana mkwamo tu, kama jinsi ambavyo Israeli walizuiliwa alafu ndio wakazaa maradufu kuliko wa Misri. Watu ambao wana hiyo baraka leo ni sisi wana wa Mungu. Mambo hayaendi kwa sababu nia hazijageuzwa. Bado ni watu wa nia mbili, bado ni watu wenye mitazamo miwili. Yesu tunamtaka na dunia tunataka, haiwezekani. Vuguvugu, Biblia inasema atakutapika. Akikutapika hata mimi mchungaji sina namna ya kufanya. Na ukiwa vuguvugu, hata nikikuwekea mkono, matokeo ya vuguvugu na matokeo ya yule anayempenda Mungu ni tofauti. Kwa sababu kwa yule anayempenda Mungu ambaye nia kweli imegeuzwa, ukiunganisha na hayo maombi, kwanza saa nyingine hatuhitaji hata kuomba, matokeo yanakuja yenyewe. Kila siku huwa nawaambia neno la Mungu linasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kutenda makuu na ya ajabu mno kuliko tuombayo, kuliko tuwaza. Jiulize kama huwa unaona Mungu anafanya kuliko kwenye maisha yako, angalau ile kuliko kama haifiki, kuna mahali kuna shida. Mungu hawezi kunijibu yale ninayoomba tu. Basi kama nivyo mimi na Mungu wote sawa. Mungu lazima afanye zaidi ya yale ninayoomba, zaidi ya ninayowaza. Kwa sababu mimi ni mwanae, afu ni haki yangu, afu yeye ni mzuri wa kuwapa watoto wake haki zao. Haleluya. Haleluya. Uko kwenye nafasi ipi? Je, nia imegeuzwa? Biblia inasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mimi nataka hapa tutengeneze praise ya tofauti, praise ya wacha Mungu. Praise ambayo ikisimama wagonjwa wanaponywa. Tunaimba tu watu wanajazwa roho. Sio praise zinazojulikana makanisani kwamba ni praise ajabu ajabu, vizinzi vyote vimo kwenye praise. Wasengenyaji wote wamo kwenye praise. Wote. Na hao wengine wote wamo, wapiga dili wote. Na nyinyi wapiga vyombo na wapigaji ndio tunajulikanaga ni watu wasiozama. Sisi wapiga vyombo na wapigaji. Wapiga vyombo na wanaoseti. Tunajulikanaga ni watu wasiozama, magumegume. Sisi tutapiga na tutazama, tutakaa rohoni na tutafanya kazi ya Bwana sawa sawa. We have to set the standard. Lazima tuweke kiwango kipya. Sijui kama wako watu leo wanatamani kuweka kiwango kipya. Nia zikigeuka, unatamani kiwango kipya. Shauku ya ibada inakufaje? Sijisikii tu, sijisikii. Ukishaona hujisikii sikii, jua hapa nimevamiwa. Una uwezo wa kutisha, sema mimi nitajisikia sikia kwenda ibadani. Sijisikii sikii maana yake ni? Unajua unaweza ukajijibu mwenyewe. Kuna saa mwili unazungumza, nafsi yako inatakiwa ijibu. Ni nafsi iliyookolewa. Inatakiwa ijibu mwili. Wewe mwili ujisikii vipi? Na kupeleka kanisani, unataka ama hutaki? Ndio twende sasa. Una vita hiyo inaendelea huko ndani. Unasema usemeshe mwili wako hivi, wewe unamtamanije huyu dada? Wewe si umeoa? Si una mke nyumbani? Mke wako anatosha. Achana na huyu dada. Alafu umeokolewa, wewe mwili usiniletee mambo ya ajabu na kutiisha. Kwa nini usemeshi? Kwa nini ujiongeleshi namna hiyo? Yesu alikuwa na hiyo vita pale. Jitupe. Sasa usimjaribu Bwana Mungu wako. Alikuwa anajibu. Wewe kwa nini ujijibu? Hicho kingine, hiyo external force inayokuja kukutoa kwenye reli, ijibu. Unakosaje majibu? Tunakosa majibu kwa sababu nia hazijageuzwa. Na kuna kautaratibu tunakazoea siku hizi, nyinyi watoto nyinyi. Kama hapa binti upo, unaona tu unaamua njia zako unazijua mwenyewe na namna zako unajua mwenyewe. Mwisho wa siku unaona huwezi kuendana na staili ya utakatifu. Unaamua tu unaenda unabeba mimba huko, ukimaliza nitarudi tu kanisani kimya kimya. Ndio hiyo standard unataka kuweka. Ndio hiyo mnataka tuwe kanisa la hivyo. Nawauliza kama baba yenu, nawauliza, mnataka tuende hivyo? Kwamba yeyote anayeona hapo utakatifu umemshinda anatoka anabeba mimba anarudi kimya kimya. Alafu namtega mchungaji, kwani atasemaje? Kweli kabisa. Ndio tunatengeneza kizazi cha namna hiyo. Utamlea nini mtoto wako? Utamsaidia nini? Kama wewe tu, yani hata sasa hivi vinavyoongea, eti kuna kijana anakusumbua. Anasema nataka tupate mtoto. Hivi mtoto anapatikanaje? Yesu peke yake ndio alikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wengine wote shughuli inajulikana ya kutengeneza mtoto.
Sasa tupateje mtoto hatujaoana? Unajua kuna vitu vya kijinga. Mimi ananisumbua kweli, anasema eti mimi mzuri, nataka mbegu nzuri eti nipate naye mtoto. Sasa mnapataje? Yaani yule baba ananiambia eti nimzalie, afu ana mke unajua. Mimi namshangaa eti nimzalie. Kwanza unajadili nini? Unawezaje kuzalia mme wa mtu? How do you start negotiating? Mnaanzaje kwanza yani? Sasa mimi ninavyokuona mzuri, pua yako ya kizungu, ungenizalia. Kabisa nao ukashawishika. Nitamtunza mtoto, nitamlea. Umzalie. Mimi nishakuona nyota yako kali sana, nitakuzaa na wewe. Siku hizi na wadada, sio tu wakaka, wadada nao wanang'ang'ania. Anaambia kaka, nishakuona akili yako sharp sana. Nikizaa na wewe mtoto atakuwa na akili. Na imeenda mbali mpaka kwenye ndoa, inafika hatua wako watu kwenye ndoa anatamani azae na kakijana ka nje afu wambambikizie yule baba mtoto. Nia zikigeuka, haya mambo anasema haya mambo hayapo kanisani, yapo. Na Roho Mtakatifu hawezi kuyaleta kama hayapo. Wahubiri watu kama tarumbeta, unapiga alarm, jamani tunakoelekea siko. Nia ikigeuzwa, tunaanzaje kuzungumzia mimba ambazo ziko nje ya ndoa nyumbani mwa Bwana? Tunawasaidia nini mataifa? Kwa hiyo tunakuta tuna failure, failure, kila kijana failure. Nani ataaminiwa kubeba siri za Mungu? Nani ataaminiwa kusimama kwenye nafasi akasema nisimame mahali palipobomoka? Nani ataaminiwa kuwapatanisha ulimwengu na Kristo? Kama vijana walioko kanisani nao wana michepuko, nao wana maboyfriend 6, nao ni watu wa ajabu, nao wanatamani kuzalia watu. Think about it. Fikiri tunatengeneza kizazi cha namna gani? Na nikuambie ni marufuku kabisa. Siwezi kukuhubiria hivi kila siku. Uende ubebe mimba kisirisiri, alafu urudi kanisani kimya kimya. Siwezi tu kukutoa, natamani endelee kukuhubiria. Lakini kwa nini nikikutenga na furahi? Kwa nini usinyoke sasa hivi usubiri tuje tukutenge? Na tutakutenga kweli kweli, wala hamna shida. Lakini ni upuzi. Tuichukie dhambi kwa kiwango cha kuichukia. Tuikatae dhambi kwa kiwango cha kuikataa. Tukubaliane na Yesu kwa kiwango cha kukubaliana naye. Tumfuate Yesu kwa kiwango cha kufuatana naye. Nia zetu zigeuzwe. Unaweza ukaenda mahali ukapiga watu ofa mkala laki. Kwenye ujenzi kutupa 20,000 ni shida, unalalamika. Kwanza kuliko ulalamike, bora ukae kimya, kwa sababu hata ukilalamika tutaendelea kujenga. Unataka ama hutaki, unaelewa ama uelewi. Bwana na watu wake, wa kwanza ni mimi. Adabu, uzee mwema huko kwenye ujenzi, lazima uweke alama. Weka alama, nia igeuzwe. Uko tayari kwa ajili ya kila kazi njema, ndio Paulo anavyoniambia. Tuwe tayari kwa ajili ya kila kazi njema. Kila kazi njema. Nia imegeuzwa. Leo makanisani tuna timu za upinzani. Kuna kakundi, unakuta kakundi kakitoka hata hapa mtapigiana simu hata Jumanne, ulisikia pale Jumapili. Yaani nimeshamfuata Yesu kwa kiwango cha kumfuata kwa namna ambayo siwezi kukubali upuzi. Mimi nitakukatia simu au nitamwambia samahani, hakuna kingine cha maana cha kuzungumza. Unajua tunavyoweza kuharibu usengenyaji, tunaweza kuharibu kwa namna hiyo. Mtu anakuja, unamwona mzee Joseph moja, unamwona mzee Joseph mbili, unamwona mzee Joseph tatu, unamwona mzee Joseph nne. Unamsikiliza, mkifika mwishoni. Tena ukifika mwishoni shukuru. Akiwa anaendelea tunamwambia sasa samahani, kuna lingine la maana la kujadili ukiacha mzee Joseph. Unajua hata rudia. Mimi sielewi praise inavyoendeshwa. Kwa kweli sielewi kabisa. Kwa hiyo kama huelewi kwa kujadili na mimi utaelewa. Endelea kutokuelewa. Mimi simuelewi kabisa askofu. Mimi simuelewi.
Tunaburuzwa fulani, mimi simuelewi kabisa. Kwanza kashabomoa na lile kanisa, mimi hata sielewi. Kwa hiyo kama huelewi, wenye nia zilizobadilishwa tunaelewa. Kwa sababu tunaelewa hatua za rohoni zinakuwaje. Tunaelewa Mungu anataka nini, tunaelewa majira ni majira gani. Haleluya. Kubali kutakaswa nia, usifuatishe namna ya dunia hii. Tabia za duniani zimejaa kanisani leo. Nimeanza na tabia ya asili, ile mambo ya mtu kung'ang'ania, hiki ni cha kwangu, hii ni namna yangu, hii ni namna yangu. Hiyo ndio tumepiga ya kwanza. Kama unataka fikra zibadilike, umuone Mungu, kataa hiyo. Cha pili, kubali nia kutakaswa, kubali kutofautishwa na dunia, kubali kuwa tofauti na watu wa duniani, kubali kusema tofauti na wao, kubali kuona tofauti na wao, kubali kuwa na msimamo tofauti na wao, na usishangae ukiwa tofauti. We are different. Amka asubuhi, simama kwenye kioo, jiangalie. Wangapi wana vioo vikubwa ndani? Mimi mmoja wapo. Mimi nimejaa kabati lina kioo na kuna kingine cha 4x6 kikubwa kabisa. Napenda vioo. Na huwa najisemeshea pale kwenye kioo. Nafsi yangu huwa nailisha vitu vingi sana pale. Hapo kwenye kioo. Nasema I'm a multi-millionaire. Mimi ni milionea wa Yesu ambaye yuko kugeuza ulimwengu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mtu wa maana kwenye ufalme wa Mungu. Mimi sifai kutumika kwenye ufalme wa giza. Yaani ndo unajisemesha kwenye kioo chako sasa hapo. Unajua ukitoka mtu akija na story peti peti unambia samahani. Hizo hazifanani na mimi. Kwa sababu umezoea kuisemesha nafsi yako. Saa nyingine ni mmeo, saa nyingine ni mkeo. Mkatalie. Mwambie baba, tumeoana, tutengeneze nyumba. Swala la kujadili mambo ya madhabahuni life kuanzia sasa hivi. Kama ndoa hii unaitaka life. Au msaidie kwa upendo. Mume wangu, tujadili mengine. Haya mambo ya kuendesha kanisa, tukitaka tufungue la kwetu kama unataka kuzungumzia uendeshaji wa kanisa. Mbona wewe unamchokonoa tu mchungaji? Na sisi hatuna hiana. Mkitaka tuwafungulie Kaijage hata kesho. Kaijage ananiuliza wapi? Tuna ploti Bunju haijapata mchungaji. Mimi Mama Daiza hamwezi kuniletea story ya ajabu. Mke wangu ananiletea story ya ajabu, anaanza sijui how? Anakuja na mambo ya kujenga. Mimi nilikuwa nawaza pale tungeboresha namna hii. Pale tungefanya. Biblia inasema chuma unoa chuma. Unajua mkeo asikufanye ukapoa. Kila siku maombi, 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 maombi nini? Ukiomba pale nyumbani Mungu akusikii. Biblia imesema msiache kukutana kama ilivyo desturi ya waaminio. Wewe mwanaume nao unayezuia mkeo kukuja nyumbani mwa Bwana kukutanika, huna akili kabisa. Ukichukia ukaacha imani, acha. Nasema mwanamume unayezuia mkeo kuja nyumbani mwa Bwana, akili huna. Samahani, nimekosa lugha nzuri sana. Sijui kwa nini nimekuja lugha hii. Yumkini kuna ambao umeanza kukosa akili. Maombi ya uamsho, uamsho. Nataka mkaamke nini? Uamsho, uamsho. Kila siku Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kuamka, kuamka. Kuamka kitu gani? Njoo hapa Bwana, mimi nakuhitaji. We una akili. Umemzuia mkeo kuja nyumbani mwa Bwana, nataka aende wapi? Siku akibebwa na wanaojua kuwabeba, utakumbuka yale maombi alikuwa anaomba. Haleluya. Anasema mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo ya kumpendeza. Mithali 16:23. Mithali 16:23.
Mithali sura ya 16 mstari wa 23, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake.
Ehe. Moyo unajisikia uwepo wa maneno. Je, watu wakikutana na wewe wanajisikia kuendelea na kazi ya Mungu? Je, wanasikia kutiwa moyo? Je, hata kama alikuwa anataka kumwacha Yesu, je, atapata nguvu ya kuendelea? Hautaambiwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Yaani wewe sema mchungaji changanya na za kwako. Sikiliza nikueleze. Sisemi ya kwangu hapa. Nasema ya Bwana. Wewe unachanganya na ya kwako ya kupeleka wapi? Yaamini yaliyosemwa, fanyia kazi. Ile akili za kuambiwa changanya na za kwako kwenye neno la Mungu haiapply. Iko huko kwenye siasa. For sure. Neno la Mungu haliwezi kuchakachuka. Huwezi kulichanganya na kitu kingine. Neno la Mungu linachanganywa na kitu kimoja tu, imani. Biblia inasema hawakufika Kanaani kwa sababu lile neno halikuchanganyika na imani ndani yao.
Neno la Mungu unaliblend, unalichanganya na imani. Ukilichanganya na imani linaleta matokeo. Full stop.
Amen.
Baada ya imani kuna kitu kinafuata kinaitwa matendo. Unaongeza na matendo ya kutendea kazi lile neno, lakini lenyewe ulichanganya na kitu kingine chochote. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Yeye alisema mchungaji, wewe unamuelewa? Si anasema si yeye. Wanafanya, wanajitia wanafanya, si wana hela. Wewe una adabu. Hela zote tulizonazo ni za Bwana na ulizonazo wewe ni za Bwana. Na kila mtu Biblia inasema afanye kwa kadri alivyokusudia moyoni mwake, si ndio tulivyofundishwa? Wala sio kwa kulazimishwa. Kila mtu afanye kwa kadri alivyokusudia. Alafu ngoja nikwambie, kwa kadri unavyozidi kulalamika ndio unavyoenda mbali na mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Take note of that. Maki hiyo itakusaidia. Kwa kadri unavyozidi kulalamika ndivyo unavyoenda mbali na mapenzi ya Mungu. Walifia jangwani, mizoga yao. Waliishia wengine jangwani. Mungu alitaka waishie jangwani?
Hapana.
Sio mapenzi ya Mungu baki kwenye hali ulionayo. Lakini hutatoka mpaka nia ibadilishwe.
Amen.
Mchungaji anahubiri kila siku, anahubiri Yesu anatajirisha, mimi simuelewi, hapa penyewe nadaiwa kodi, sioni pa kushika, mimi simuelewi. Badala ya kukazana kusema huelewi, tafuta kuelewa, natokaje kwenye hali niliyonayo.
Amen.
Moyo wa mwenye hekima hufundisha kinywa chake,
Huzidisha elimu ya midomo yake.
Inazidisha elimu ya midomo yako. Yaani, sikiliza nikwambie, moyo wa mwenye hekima ni kama wa Ayubu. Ukikutana na mapito unasema mtetezi wangu yu hai. Ukikutana na mateso unasema hata sasa amenisaidia na atanisaidia. Ukikutana na majaribu unasema Mungu wangu atanivusha. Moyo wa mwenye hekima ukikutana na maneno ya kuharibu unamwambia ishia hapo, acha, la sivyo Bwana atakupiga, utaonya. Moyo wa mwenye hekima ukikutana na kuvunjwa moyo utasema sitakata tamaa. Moyo wa mwenye hekima ukikutana na jambo la kushusha moyo, sema moyo wangu hautashuka, ninaye Bwana anayenipigania, ninaye Bwana mtetezi. Ikifika mahali huelewi ufanyeje, utasema simo miongoni mwao wasitao na kupotea, naijua njia.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kuna njia zinaonekana sawa machoni pa wanadamu. Kuna vitu ukifanya dunia itakuelewa. Kwa mfano, ukibanana mpaka hatua ya mwisho, ukaamua kupiga dili ambalo Mungu hapendi, ili utatue shida yako, dunia itakuelewa, ila Mungu hatakuelewa. Ukikosa mume wa kukuoa, miaka inaenda, ukaamua kuolewa na yeyote, dunia itakuelewa, Mungu hatakuelewa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kuna mambo ukifanya dunia itakuelewa, dunia itakupigia makofi, lakini mbingu zitasikitika. Kuna mambo ukifanya wanadamu watasema sawa, tiki kubwa, lakini Roho Mtakatifu atahuzunishwa. Kuna mambo ukifanya wanadamu watasema vema, lakini Bwana atasema mwanangu, uko wapi? Kama Adamu, utakuwa umetoka kwenye nafasi yako ya kama mwana wa Mungu. Biblia inasema yeye ni mwaminifu kama tukishikamana na uthabiti wa imani yetu mpaka mwisho. Simama na Mungu mpaka tone la mwisho. Haijalishi hali gani unapitia. Bwana, tuna mifano mingi ya watu kwenye Biblia. Ayubu, Ibrahim alisimama kwenye kumngoja Bwana. Sara akamtoa kwenye kusudi. Mungu akamrudisha kwenye kusudi. Na Mungu akaja kuthibitisha uaminifu wake mwishoni. Wengine ni kina Ibrahim, umeshatoka nje ya kusudi, umemzalisha Ishmael, yani ameshazaliwa Ishmael. Kuna tatizo umelizalisha, na yule Ishmael anakutesa. Ishmael alikuwa baraka kwa Ibrahim? No. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni kwa mtu. Ishmael ilikuwa shortcut. Sara akamwambia mwingilie Hajiri msichana wetu wa kazi, zaa naye unipatie uzao kupitia mjakazi wetu. Hekima ya mwanadamu ilikuwa super. Ibrahim akafanya kumfurahisha mkewe. Ishmael akageuka mwiba. Shortcut ukifanya itakupa suluhu ya muda, lakini itageuka kuwa mwiba maishani mwako. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Wasiopenda shortcut, wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya. Wataachana na njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Watakwenda juu kwa mbawa kama tai. Kwa maana gani? Kuna wakati watu watakutazamia kuanguka, utapita kile kiwango watu wamekuwekea. Watu watasema ataishia 5, watakuona 5 umeivuka, uko kwenye 25. Amefikaje? Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Tunayo nguvu mpya. Sema ninayo nguvu mpya. Nia yangu imetakaswa. Mimi ni mtu mpya. Mimi ni mtu aliyehamishwa. Mimi ni mwana wa ufalme. Kwa sababu nia imebadilishwa, Biblia inasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Mwanadamu wa tabia asili hawezi kumngoja Bwana. Mwanadamu mwenye nia ambayo haijabadilishwa hawezi kumngoja Bwana. Hawezi. You will always look for a shortcut. Utatafuta shortcut tu. Watakwenda juu kwa mbawa kama tai. Watu watakucheka leo. Kina Elifazi na Mtemani walimcheka Ayubu, wakamwambia akili una wewe. Lazima kuna mahali umekosea. Uwezi. Bwana anakuacha unajikuna mpaka na vigae kwenye majivu. Ulivyokuwa tajiri wewe, ulikuwa ndio unatusaidia sisi. Natoa mfano wa maneno. Unafikiri ulikuwa unamueleza maneno gani? Si alikuwa tajiri yule? Ulikuwa wa maana. Leo wewe uko chini, sisi tuko juu yako. Kuna mahali utakuwa umekosea. Kasikiliza. Kaona hawa bado hawajamuelewa. Yeye akijikagua anaona Bwana anaye. Sikiliza nikwambie. Ukijikagua unaona Bwana unaye. Kwenye hilo pito Bwana unaye, wala hujaachana na Bwana. Dumu na uthabiti huo mpaka mwisho. Hata kuacha kamwe. Hata kuacha bure. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Usitafute shortcut. Usitafute shortcut hata siku moja. Watakwenda juu kwa mbawa kama tai. Tai ni ndege anayepaa juu kuliko ndege wengine wote. Ndio maana Biblia imetufananisha na tai. Watakwenda juu kwa mbawa kama tai. Utafika mahali ambako usingetarajia kufika. Utafika viwango ambavyo usingetarajia kufika. Kwa sababu gani? Umemngoja Bwana. Watapiga mbio wala hawatachoka. Yaani wanadamu watakimbia mbio zao, kuna mahali zitakwama, wewe utaendelea. Haleluya. Fadhili njoo. Stani njoo. Njoo, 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 njoo. Mtu anayemngoja Bwana yuko tofauti na watu wengine wowote. Tuchukulie mimi ndo na hapa sasa tunataka tufanye riadha vipi? Tuchukulie mimi ndio namngoja Bwana. Twende. Taratibu sasa, unataka kufiatukaje hivi? Tunakwenda. Tunapitia kwenye corona. Watu wanasema jamani corona inatuangusha. Sisi tunaendelea. Tunapita kwenye uchumi mbaya, vyuma vimekaza, sisi tunaendelea. Kuna mahala hawa watachoka. Yumkini huyu ataishia kwenye corona. Hicho ndio kipimo chake. Huyu anaishia kwenye vipimo vilivyokaza. Sasa li mtu linalomngoja Bwana litapata nguvu mpya. Litakwenda juu kwa mbao kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Wale wameishia kule, wewe unaendelea. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakimbia wala hawatazimia. Sema sitazimia. Sitazimia. Sitakata tamaa. Nataka unajisemesha hayo maneno kila kukicha asubuhi. Kwani kuna shida gani? Wewe una muda unaoamka unakaa kunawaza matatizo. Kwani usijisemeshe haya? Sema sitakata tamaa. Mtetezi wangu yu hai. Ndoa yangu hii, mtetezi wangu yu hai. Watoto wangu hawa, mtetezi wangu yu hai. Uchumi wangu, mtetezi wangu yu hai. Kwenye gonjwa hili mtetezi wangu yuko hai. Atanitetea tu. Kwani tunashindwa nini kumwamini Bwana kwa hicho kiwango? Ugumu uko wapi? Hebu nisaidie. Ugumu unatoka wapi? Yohana 17:14 mpaka 20. Na nitamalizia hapo. Yohana 17. Leo namalizia hiyo tu hatua ya kutakaswa nia. Nia ibadilike ndani. Emsema Roho Mtakatifu, nisaidie kujisemesha. Nikumbushe kujisemesha. Nisaidie kukiri ushindi. Nikumbushe, weka himizo ndani yangu wa kukiri mema, wa kuwa na mtazamo wako. Yohana 17:14.
Yohana sura ya 17 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio.
Mimi nimewapa neno lako,
Kabla hujaendelea, haya ni maombi ya Yesu, anaomba kukabidhi kazi. Wakati anakabidhi kazi akagundua haya majamaa yanaishi duniani, yako duniani na sitaki yatoke duniani, nataka yakae hapa hapa duniani, ila yakae kwa ushindi. Ehe, anamwambia Bwana, Bwana, mimi nimewapa neno lako. Endelea.
na ulimwengu umewachukia,
Yesu alikuwa anakabidhi wale wanafunzi, anakabidhi kazi, akasema na ulimwengu umewachukia. Nyinyi mnaogopa kuchukiwa na ulimwengu nyinyi, hatujaanza leo. Ulimwengu ukikuchukia wala usishangae. Mtu anakufuata hivi, wewe kila mwanaume unamkataa, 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 unajitia wa maana sana. Ama sasa kama wamekuja waovyo ambao Yesu hawana, mimi nawakubalije? Kwani mimi wa yeyote? Kwa hiyo hata anaposema ulimwengu umewachukia, acha ulimwengu tuchukie. Anasema wewe mwanaume kabisa, lijali. Dada akajileta, unamwacha, akili huna, acha nisiwe na akili katika hilo eneo, acha niwe mjinga. Anasema watu wanakuambia hakuna watu wanajua kulea hapa mjini kama mamama. Ukilipata limoja ukatulia likakutuliza hivi kama mpira, linalea, linatunza. Wewe umekataa hilo za la mentali, shauri yako. Acha iwe shauri yangu kwenye eneo hilo, acha iwe shauri yangu. Sema mamama yanalea, yanatunza, ila yana wivu. Uangalie hata message za nani uzifiche. Mimi nikatunzwe na limama. Acha wakucheke, acha wakufedheheshe. Fedheha yako itageuka kuwa heshima kwako. Mke wa Potifa alikuwa mke wa mkuu wa majeshi. Akamtaka Yusufu houseboy wake. Yusufu alimkataa. Gerezani alipoenda, naamini Yusufu alichekwa. Kwa sababu kule wanaulizanaga, wewe umekujaje? Umekuja na lipi? Mimi nilipiga D. Wewe, mimi niliiba vitu. Wewe, mimi nilikamatwa na mke wa mtu. Wewe. Wakafika kwa Yusufu. Na imagine ile picha, Yusufu anasema mimi sikuwa na hatia. Hii unakuja kutafuta nini hapa? Nilisingiziwa nimelala na mke wa bosi wangu. Na hiyo ni baada ya kumkataa. Hivi unafikiri kule gerezani walimwambiaje? Una akili. Umepata dili la kupendwa na mke wa mkuu wa majeshi. Sikiliza nikwambie, Yusufu angemkubali mke wa Potifa, asingekuwa waziri mkuu. Sasa chagua na wewe. Unakubali kucompromise na dunia ukose hatima Mungu anayotaka? Unakubali kukubaliana na dunia umkose Yesu? Unakubali kukubaliana na dunia ukose kesho yako? Wewe unajua Mungu amekubebea nini kesho yako? Na huwezi kuyajua kwa sababu Biblia inasema mkishageuzwa nia ndio mtayajua mapenzi ya Mungu. Tumesoma kwenye Warumi. Aha, kwa hiyo nia isipogeuka huwezi kuyajua. Wala huwezi kuona. Watu watakasema nimeomba, nimeona, nimelala, nimeota, nimeona hiki, utakaa uone. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado nia haijageuzwa. Jimama unalitaka na Yesu unamtaka, haiwezekaniki. Nimewekwa kinyumba. Nilimpigia siku moja mfanyakazi mmoja wa serikali, nilikuwa na shida naye. Nataka anielekeze kwenye ofisi ya juu yake nikagongewe muhuri. Akaniambia, wewe mtoto wa kiume, ngoja nikueleze. Mimi hapa nishafungiwa ndani. Akasema mimi nishawekwa mahala, ngoja nikueleze ukweli, siwezi kutoka Ijumaa hiyo. Saa za kazi bado, mchana jua kali. Ananiambia nishawekwa ndani hapa mpaka Jumatatu. Unajua nilishangaa. Yaani kijana kabisa umri wangu kawekwa ndani. Kuwekwa ndani sio ndani polisi. Nasema natamani kumwacha, unakuta mtu anasema natamani kumwacha yule mama, lakini ukifika nguo zinalowekwa kwanza. Na wewe mwanaume mzima na akili zako unajibeba na mwili wako mzima, unaenda kwenda kulowekewa nguo. Hivi huoni kwamba kuna kitu kinatafutwa kwako? Zile akili ulizonazo za kuvaa nguo, shati nzuri vizuri, suruali, na akili za kufanya kazi zinashindwa kungamua hilo. Unajipeleka mzima mzima, unaenda kuwekwa ndani. Alafu tukija hapa tunaimba yu mwema, yu mwema, yu mwema Mwokozi. Hawezi kuwa mwema kwako. Atakuwa mwema ile ya watu wote, utapata ile ya watu wote ya kunyeshewa mvua wema na wabaya. Ila hii ya kuona matendo makuu ya Bwana, ndugu yangu, sahau. Endelea. Nimalizie hapo, nataka kuondoka.
kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
Ehe, sema mimi sio wa ulimwengu.
Mimi si wa ulimwengu.
Hivi unajua hilo?
Sema sema yako ile, vaa yako hivi, dili dili zako zote safi, sio za ulimwengu. Amina zinaendelea kupungua. Akasema wao sio wa ulimwengu.
Kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kama jinsi ambavyo Yesu sio wa ulimwengu, sisi sio wa ulimwengu. Tegemea kupishana na ulimwengu, ndio kutakaswa. Tegemea kuna maeneo watu mtagombana, kwa sababu watakwambia huna akili, mjinga. Mwambie niache na ujinga wangu. Unajua kuna saa nyingine mwanaume unamkataa, anakwambia mdada, hivi wewe ushamkataa hapo sasa. Unajiona wa maana sana, mzuri sana, kitu gani? Mtu mwenyewe hata shepu huna. Sasa kama shepu nilikuwa sina, ulikuja kutafuta nini? Alafu ile neno linakuumiza. Mimi kanitukana, hii, unaumia kitu gani? Kama ulikuwa una shepu alikuwa anakutongoza anataka nini? Wewe hujui, huyo ni sizitaki mbichi hizi. Tulisoma darasa la 5, unakumbuka? Stori ya sungura akarukia ndizi, akarukia ndizi, alipochoka akasema sizitaki mbichi hizi. Sungura akajisemea, naona anafanya kazi bila faida kujua. Huyo ni sizitaki mbichi hizi. Kakukosa ndio maana anakutukana. Wacha atukane, maana mbingu zinakuelewa, inatosha. Haleluya. CCM na wenyewe walipata mafunuo wakasema wacha waisome namba Sihubiri CCM hapa. Sasa wewe mwambie shetani na mapepo yake nao mafuska waambie wacha waisome namba Walokole mbele kwa mbele. Haleluya. Yesu anasema sio ulimwengu. Akatoa direction. Endelea.
Mstari wa 15.
Kama yeye asivyo ulimwengu na sisi sio ulimwengu. Endelea.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Na wala hakuna mpango wa kuwahi namba, hakuna mpango wa kuondoka ulimwenguni. Tutabanana hapa hapa, lakini kubanana huko kukoje? Siombi watoe ulimwenguni, ila
bali walinde na yule mwovu.
hey, tuna uwezo wa kulindwa na maovu, tuna uwezo wa kukaa mbali na uovu, tuna uwezo wa kushinda dhambi, tuna uwezo wa kukataa dhambi, tuna uwezo wa kumkataa shetani na kazi zake, tuna uwezo wa kuwa watakatifu, tuna uwezo wa kumpendeza Mungu. Na tukiwa hapa hapa ulimwenguni. Na wajibu wale wanaosemaga kuokoka ni mpaka ile siku ya mwisho ukiondoka kwenda wapi? Tunaokokea hapa hapa. Tunakuwa watakatifu hapa hapa. Sema hapa hapa. Hapa hapa. Endelea.
Mstari wa 16. Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Umerudi nyuma Bwana.
Hapana, nimerudia. Mstari wa
Imerudia. Yesu anaendelea kusisitiza wao tena sio wa ulimwengu kama ambavyo mimi sio wa ulimwengu.
17.
17.
Watakase kwa ile kweli.
Nimesema tutakazwe nia. Tunatakazwa nini? Kwa ile kweli. Pointi ya tatu itakuja wiki nyingine. Amesema uwatakase kwa ile.
Watakase kwa ile kweli.
Pointi ya tatu nasema jifunge nira ya Kristo. Usiandike leo, tutafika siku hiyo. Tunajifungaje nira? Kwanza tutakaswe, tutengwe. Mahubiri yangu ya leo yako kwenye hatua hii nini? Jambo la pili la kufanya ili fikra zibadilike. Kubali kutakaswa nia, kubali kutengwa na ulimwengu. Nimekazana kukuonyesha tofauti ya wa ulimwengu na wewe. Wanawazaje na wewe uwazaje? Wanafikirije na wewe ufikirije? Je, tuko tofauti kwa kiwango gani? Endelea.
Neno lako ndio kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, kwa neno. Neno lako ndio hiyo kweli. Aha.
Mstari wa 18.
Ndio. Ndio tunakwenda mpaka 20.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Aha.
19. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Unasikia hiyo? Kubali ili nao watakaswe katika nini? Jamani, sikiliza nikwambie, neno la Mungu ndio final. Neno la Mungu ndio hitimisho. Sasa bahati mbaya tumeibiwa siku hizi. Tunajua tetema kuliko neno la Mungu. Tunajua yale mapakizi ya Khadija Kopa na Nasma kidogo. Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Ile tunajua vizuri.
Kuliko Zaburi, kuliko Matendo ya Mitume, kuliko ahadi za Mungu. Eti mtu anatunga wimbo Nyegezi. Serious. Tunaijua Nyegezi kuliko tunavyojua ahadi za Bwana maishani mwetu. Gani imetoka saizi, ya saizi inaitwaje? Ingine taja tu, kwani hatusisikia? Mbona mimi na kuna karantini.
Baba, tumerudi kwenye mpira.
Mungu atusaidie sana. Wanazijua wenyewe. Tuendelee andiko.
20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini,
Yesu akasema siombei hawa wanafunzi tu, ila
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
yaani mpaka sisi ambao tumeamini leo baada ya wale wanafunzi, Yesu alishatuombea kwamba tutakaswe kwa ile kweli. Utakaso wa kweli ni kupitia neno la Mungu. Utakaso ni huu, kama hivi ninavyokufanyia tohara ya fikra namna hii, kwamba fikra zako zikubali wewe ni wa tofauti na dunia. Unajua kwa nini leo watu wengi wanaombewa na mambo hayatokei? Kwa sababu wao bado ni wa duniani ila wako kanisani.